Woza woza, rada ni gani mashujaa?
Rada ni swafe kama kawa ndani ya show yako Genje.
Manze nakwambia mimi ni host wenyu wa Power Sanchez Male.
Na ni Empress wenu kwenye mic Selina Ote.
Na kama unatujoin for the very first time, hii ni Shujaaz Tuko On.
Just tuko on. Wewe jua tumewapangia mariba zingine hapo hatari, usitake jua.
Manze big up sana kwa mbogi mzima nye inatuwatch kutoka mtaa. Wale wa mtandao tupatane pale Facebook, utatupata @ShujaazKenya na pale Instagram @ShujaazKE. Kumbuka hashtag tuko on.
Wale wa WhatsApp mnaweza sema na mi on 0758919709 ama unaweza scan hii QR code.
Na kabla tuanze shughuli ya leo manze, wale wa simu ya Katululu kumbuka SMS namba ni 20308 na ni sare kabisa.
Si tufike hapa mtaa ya Charlie Pele tuone rada leo ni gani?
Ah, ushasema mtu wangu.
Na timu yetu ime-qualify kwenda regional finals. Of course, hatuwezi sahau champion wetu MVP Charlie Pele. Tumpigeni makofi kwa outstanding performance.
Manduru, wazazi wangu wanajua niko na ball na wanataka kujua ni ya nani.
Umewambia nini?
Hakuna, sijawaambia kitu.
Sikiza hapa Naomi. Ukijaribu kusema jina yangu, nitakuua.
Ujichunge sana na Manduru, anakupotezea focus.
Kila kitu iko sawa, coach.
Bro, hivi ndio mabazenga huwa wana celebrate.
Aki sikulewa itaniharibu game yangu. Uwi. Kwani ni uchawi gani? Inaonja aje? Mimi nataka tu kwenda home. Yeah.
Akiwe ni mfani.
Alejandro, hey, Chief Inspector.
Uwi. Ayayaya.
Ni hangover uko nayo Charlie? Eh? Ni pombe ulikunywa? Ufai kuwa kwa game sahi? Uko na mchezo.
Ayayaya. Game. Nimechelewa.
Charlie, utaenda shule hivyo?
Umechelewa? Hiyo ni pombe unanuka? Toka hapa. You are suspended kutoka kwa team.
Coach, please. Nilimess lakini nisamehe tu.
Nyamazeni. Naomi kuna kitu ya kusema.
Niko na ball na ni ya Charlie Pele.
Ao, karibu tena mashujaa manze. Hiyo mtaa ya Charlie Pele leo kumedhoka
sana manze. Kuchujwa kwa timu juu ya hangover nayo si fiti.
Empress, unajua mimi usemaje?
Aje?
Sherehe lazima ubalance na mboka siku zote.
Always. Lakini vile madrama zinaongezeka kwa hii mtaa, nangoja kucheki vile next week kutakuwa.
Kumbuka mashujaa, ukidai kucheki stories za Charlie Pele ama kubonga naye one on one, unaweza mDM pale Facebook na Instagram @CharliePele. Lakini sasa tuingie mtaani kiasi tusikie vile mashujaa wanabonga.
Twende sana.
Saseni. Poa. Sasa hapa nilikama across a question na ilikuwa inauliza Naskia kuna bale mpya ya maboy wanakwambia venye wanataka msettle na akishagonga the next day uko soko tena. Nataka your views, Brayo.
Like okay, like I personally, like wase wengi, mi kwanza mi personally I feel naogopa heartbreak, unaona? Naogopa kuachwa, so like so ni hakuna, si naogopa tu, inakaa scam kuachwa.
Okay.
So mi naogopa kuacha, so like one cause inaweza kuwa msee anaogopa heartbreak.
Kwako?
Yeah, According to my perspective.
You personally. Okay.
Personally, tatu tusiongea from experience, lakini example mostly unapata main issues inakuaga ni red flags, tuseme tu red flags. Najua day one mtu anaweza, if you're somebody who has been into relationships and what, utaelewa tu kuna kale ka red flag unaonaga on the first instance, unaona tu hapa acha tu ni kuenda nikiendaga, hakuna kusimama.
Wengine wao wanaweza kuwa wanaogopa majukumu.
Anaona kuweka dem ni gharama, for example, dem anataka hii na hii, so anaona haezi provide, lazima tu agonge tu na aondokee na kujiridhisha.
Hakuna dakika moja. Instance, instance, mi niko na swali. Unasema majukumu. Do you know kuna wengine wanakuwa na expectations in a relationship of which is not supposed to be. So hizo expectations zako zinakuja zina build up, zinakuwa red flag. Hiyo ndo inafanya hadi ni moja ukiendaga, hakuna kuangalia nyuma.
According to that, huwezi enda kwa relationship, expect nothing from a relationship. In a relationship hujaenda na expectations, mnaenda kubuildiana. Unaona? Hamjaenda ati unaenda na expectations, lazima akae hivi, lazima akuwe na haga bigi, hivyo. Reduce your expectations, man. You won't get what you want. Yo.
But you can try.
Sasa okay. Acha tuongelee kina Brayo.
Unapata iko better.
The Brayos are the hit and run thing. So mimi personally, sijui niseme aje, sijui kama ukiweza hit and run kwangu I'll kill you. Because unadu juu nitakutafuta. Hiyo nao ni ukweli, nitakutafuta. Mi nimekuja na high chances za tukae na wewe tuanze. Okay, sahi sijui kama kuna watu wana settle, but mimi personally I guess naweza taka ni settle na mtu. So ukikuja hit and run mtu wangu kweli, mtu utaenda kupatana naye, mtu akaa unakaa na yeye na bado unakuja. Mi ndo bibi. Yeye ndo kwanza kuna msee alisema first wife comes, alafu bwana ndo anatafuta the love of the life, si ndio? Kuna stuff kama hiyo. So mimi si first wife, mimi ndo the love of your life, alafu wewe mwenye ulileta ndo your wife. So I'll stay. Ukihit and run mtu wangu unakunyonga, unakunywa mafuta moto.
Big up sana mashujaa manze kwa maoni yenyu.
Sanchez, unaonaje hii maneno ya kurudi soko?
Unajua soko haijafungwa manze. Mi naona unaweza pandisha bei kidogo alafu urudi hiyo soko.
Ai. Ala, hakuna time ya kuheal nini nini.
Hapo labda mashujaa watu waambie manze kuhili na take siku ngapi hivi.
Haya, mashujaa, tutumieni SMS kwa 20308 utusho maoni yako.
Meanwhile tuende hadi maeneo ya Ugunja manze tusikie story ya Empress anaitwa Linda.
Mara one time.
Naitwa Linda Chieng Nyagaya, tuko Ugunja, Siaya County. Mimi napenda kuwatch movies na kusoma novels. Mimi ni last born kwetu, tuko watoto sita. Mamangu alikufa, so nimekuwa raised up na babangu. Okay, life ya shule kwangu ilikuwa poa, like sikuwa na challenges mingi, like my dad was there for me. Safari ya kuwa solo haikuwa rahisi. Venye nilimaliza form 4 niliapply kazi kwa supermarket ingine huko, nikafanya kitu 8 months, ndo sistangu akaniambia kuna beshte yake anafungua site huku Ugunja, ndio nilihamia huku. Kazi yenye nilikuwa nafanya, nilikuwa nafanya kwa site. Unajua wakitengeneza hizo vitu lazima urecord. Nilianza relationship after nimekuja Ugunja 3 months. I got involved with him through mutual friends wenye walikuwa wanamjua, and we spent time together and eventually I got pregnant. Time nilipata ball, okay, alinipeleka hadi kwa wazazi. But with the time alikuja akachange, like tukiwa hapa kwa nyumba. Okay, alisema eti juu sasa niko na ball, anaona ni poa nikimove in. So I think venye nilimwambia as for me, bado siko ready. So from there alianza kusema eti we ni kama stori zangu hutaki. 'Cause venye alisikia niko pregnant, alikuwa zile za Linda, inabidi sasa uache kazi juu umebeba mtoto wangu, and I'm like naacha kazi aje? 'Cause sikuwa nataka support zote zitoke kwake. Na bado haijafika ile time yenye nimeshachoka. Okay, naona ni important msichana kujisimamia 'cause pia niko na wazazi huko, lazima niwasaidie. So I'm like mbona huyu mtu anajaribu nisifanye kazi? Itafika time yenye sina do na ukimuomba atakwambia we mbona haukuweka zako vizuri. So mi niliona ni important nifanye kazi yangu. Tulikuja kuachana nikiwa 6 months. Alikuja akanitoa job, akaniambia eti ako na surprise kwa nyumba. Kufika kwa nyumba napata mrembo mwingine. Eti huu ndio surprise. Eti wewe si ulikataa kuja kwa nyumba, kukaa kwa nyumba. Kuanzia leo huyu ndio mama wa nyumba. Nilienda kwa beshte yangu nikamaliza 2 days huko.
Ndio nikarudi kwa sistangu. Life after tumeachana ilikuwa challenging. Ni mimi sasa nijitume, ni providie mtoto wangu. I'm grateful for my sister, amekuwa hapo akinisupport and my dad. Dream yangu kubwa ni kupata kazi poa na nikuwe tu nikisupport mtoto wangu. Okay, naeza advise msichana mwenye ako kwa hiyo situation, like atulie tu. Like time yake kama bado haijafika asikuwe na haraka na wakuwe tu watu wenye wanajituma.
Noma sana, big up sana kwa Linda kwa kushare story yake na sisi.
Manze huo Empress anakumbusha mashujaa wote wasikuwe na haraka na hii life.
Vile inafaa, na Linda ni girl wa power sana, anasema kujituma ni sheria kwa mashujaa.
Kumbuka kama uko na swali yote ama unataka kutuchapia story kama hizi, unaweza sema na mimi pale WhatsApp, namba kama kawaida ni 0758 919709 ama unaweza skani QR code hasa pa.
Pia unaweza tuma SMS kwa 20308 na ni free. Weka mtu bonge.
Wolan Machaji na Maempress.
Welcome back to Shujaaz Tuko On, na bado tunaserereka na mashujaa wenzetu hapa hivi.
Sahii mambo ni live manze, tunaenda kufunguka roho na Auntie E na Uncle Sasino.
Nayo nayo.
Alright, karibuni sana mashujaa, ni sisi hapa Sasino
Na mimi ni Auntie E.
na tuko very ready kujibu hizi maswali na let's go right into it. Sawa sawa. So niko na swali hapa, mtu anauliza ni aje, niliachana na demu yangu na ilini heartbreak mbaya, nasikia low sana. Mbogi yangu wananiambia niwache kukua simp, ati nalilia dem. Niko na stress na sijui what to do. Mi nakwambia kama boys, wewe peke yako ndio unajua ile uchungu unasikia. So hakuna mtu mwingine mwenye anaweza kukuitia hiyo emotion, ni wewe tu peke yake ndio unaweza iname useme yenyewe hii ndio emotion nasikia, na ni important upate njia ya kudeal nayo. Kaa chini, angalia, uone we hii kitu imenifikisha place gani, whether we ni msee wa kuandika, whether we ni msee wa kuongea, find a place yenye unaweza toa so that hii emotion isikuumize, because once imefika mahali yenye utakuwa unashindwa hata kufikiria because of stress, because stress si kitu poa, itakuwa noma. Kama mabeshte zako si watu wanasikia, to reach 20308, tutakusukumia mtu anaweza kuongelesha na uweze kufanya hiyo story in a way that is healthy for you.
Ni kweli sana Uncle Sasino.
Yeah.
Swali la pili ni, mimi ni demu wa miaka 17 lakini sijapata period bado. Mabeste wangu wote wame experience menses except mimi. Nini inaweza kuwa shida? First, my dear, chances are very high that hauna shida. Watu hukuwa na life cycles zao unique. Kuna wenye huanza periods mapema, kuna wenye huanza periods late. It all depends on your hormones in your body. Saa zingine unaafektiwa na genetics, unaweza pata familia yenyu watu huanza periods late. So usitense, usitense. Wewe time yako itafika tu na utakuwa sawa. Unless kuna other issues zina kukumba, unajua una feel maybe hauko poa, ama unapatanga cramps but hakuna period, ama kuna discomfort tu. Ni poa uende hosi uangaliwe, lakini chances are high that uko normal. We si wa kwanza. Kuna watu wengi pia wamekuwa kwa hiyo situation, then you will be fine.
Yeah, so help iko available.
Yes.
So kama bado haujui mahali unaweza enda yet, to reach pia 20308, na hizi SMSs zinakuanga free.
8.
Ndio the same number yenye unatumia pia kututumia maswali na sisi tunapokea. Tunashukuru sana kukuwa na nyinyi.
Sana sana sana, na tuna look forward every week kusoma maswali zenyu na kujengana na nyinyi.
Yeah.
So as usual, tuonane same place, same time next week.
Asanti sana Auntie E na Uncle Sasino kwa advice yenu.
Bana jo, alafu kama uko na swali yote ama unataka kufunguka roho pia wewe, we tuma SMS kwa 20308 na ukumbuke hashtag tuko on. SMS nayo ni free, kwa hivyo weka mbonga na sisi.
Na kwa hiyo story ya kubonga, sahii tunateremka teketeke hadi mtaa ya champe fulani anaitwa Rashid, tusikie riba yake.
Tuende sana.
Jina langu ni Rashidi Rua Mangale, tuko mtaa wa Nairobi. Kwa mtu ambaye anapatana na mimi kwa mara ya kwanza, mimi ni beauty therapist, nafanya kazi ya kwa salon na apart from hiyo pia bado nafanya, mimi ni mwigizaji. Venye naweza describe my childhood ni kuwa mimi I've been raised kwa streets. I'm from the street. I'm a reformed street boy. Nimekaa kwa streets for like almost 10 years. I reformed in 2016 ambapo nilianza kufanya kazi kwa hoteli zile kusaidia kuosha vyombo hapa na pale ndo upate chakula. Haukuwa unalipwa cash, unapewa food na maybe akijisikia anaweza kupatia place pa kulala pia. So from hoteli nilikuwa naona yani pale nilikuwa mtu akulipi kulingana na venye wafaa kulipwa. Now when it comes to kazi ya nails nini, I had passion. Yeah, so nikaanza kujifunza mdogo mdogo, manake pia nilikuwa naona walipwa na commission. So reception ya mimi mwanamme ama mwanamme kwa society kufanya zile kazi mpaka wa sasa hivi venye naongea naye, kuna watu ambao bado hawaja accept kuwa wanaume wanaweza fanya zile kazi. So tunakuwaga tumewekwa kama which we are very strict. Watu kusema kuwa huu ni wa ile timu ingine, sometimes it hurts. Alafu tena when it comes to massage, that's where the big problem is. And I had to put some boundaries. Yes, nafanya hiyo kazi, but I don't do massage for men. Okay, wale wasichana ambao nimekuwa interested kwao, yule ambao like unataka kudate nao, imekuwa ni challenge kwa sababu when it comes to nails, kama anajua unafanya kucha, hiyo sawa. Wafanya nywele sawa. Hizo zingine, lakini when it comes to body scrubbing, massage, hapo ndo mahali kuna issue. Actually nimeachana na kama watatu sababu ya hiyo. Pale nataka kujipata ni pale ambapo mtoto wangu ama mtu yoyote wa familia, yani my generation haitawahi lack. That's where I want to be, inshallah. Advice ambayo ningepea kijana ama tuseme youth ambaye anataka kufanya, kuna kitu ambayo anataka kufanya na society inamwambia kuwa, ama marafiki zake ama nani wote ni society inamwambia kuwa hiyo ni kazi ya wasichana ama hiyo ni yani hafai kufanya. Wewe fata moyo wako. Wewe umeamua unataka kufanya hiyo kazi, wajua mbona. Maybe it's your talent, maybe ni nini. Wewe usisikize community. Wewe fanya kile ambao moyo wako unataka.
Safi sana, hiyo imekuwa riba ya Rashid mwenyewe. Shukran kwa kutuchapia riba yako manzi.
Manze Ocha pia amesema wewe fuata kenye moyo yako inakushow. Bora unaoga, unapiga hustle unapenda, lazima itajipa.
Alafu kama unadai kutuchapia stori yako pia wewe, usipaniki, tutumie SMS kwa 20308. Ukumbuke hashtag ni tuko on na SMS ni free.
Sahii mic iko kwa streets majamaa.
Mapema very fast.
Naitwa Rodney Mugo and best yangu akaweza kuja kwangu akilia. First thing yenye naweza do is like ndasikia kwanza problem yake, then you analyze the problem. Juu watu wengi maybe wanaweza kaa tu wafikirie huyu jamaa like he's a man, he's not supposed to cry, but haifai kuhandliwa hivyo. Huyu jamaa akikuja akilia, first of all know the problem, analyze the situation, know what he's going through, and then you start to break down vile utamsaidia.
Mimi chali akikuja kwangu kama analia, first of all, nitamsikiza, nione penye shida imetokea, alafu nimuencourage, ni solve hizo solution, alafu pia ni mgive space, ajifikirie.
Shout out yangu kwanza, first of all itaenda kwa my family, kwa grandma na kwa mom na kwa my two sisters wenye wako shule, na pia naweza shout out to my friends akina Brandon, akina Beres, and message naweza penda kuwaambia, yes, you can still, unaweza kuwa tu una go through a lot, but don't fear to open up. Yes, you can find someone mwenye unaweza ongelesha, tell them your problems and everything will be okay.
Mimi wenye ningependa kuwapatia ujumbe ni familia na mbogi yangu, ningependa kuwaambia nawapenda sana.
Rada safi mashujaa, hiyo imekuwa mic kwenye streets.
Na ukitucheki usiogope kubig up mamorio wako kwa show.
Manze, lakini idhaa imesonga songa na hapo ndo tunafunga episode ya leo mashujaa.
Imekuwa genje sana na tunashukuru kila msee mwenye amekuwa locked in. In case umehata show, tupate pale mtandao tukupeleke na rieng.
Unaweza tupata pale Facebook @ShujaazKenya na pale Instagram @ShujaazKE. Kumbuka hashtag tuko on.
Jeshi yetu ya WhatsApp kama kawa, namba ni 0758919709 ama unaweza scan hii QR code hapa.
Bila kusahau jeshi yangu ya SMS namba kama kawaida ni 20308 na ni free kabisa. Weka mtu bonge.
Hadi next Tuesday mashujaa, nimekuwa empress wenu kwenye mic Selina Ote.
Hapo alongside ni kadere wenyu Sanchez Male.
Ukuwe home ama daro, Shujaaz tuko on.
Shujaaz tuko on.